Asubuhi nyingine ambapo tuna Mashushi TV tunazungumza michezo masaa 24, lakini tukiwahabarisha habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinagonga vichwa vingi sana kwa wapenzi wa soka, lakini wadau wa soka hapa nchini na nje ya Tanzania. Gazeti la Champion ambalo limesheheni habari kem kem kede kede ambazo zinazungumzia michezo hapa nchini Tanzania, na sisi hapa hatuendi mbali na wewe kuhakikishia tu ukiwa umekaa zako umetulia, kuna haja ya kwenda kuzunguka kutafuta gazeti na kufanya hivi, ni kuingia tu hapo Mashushi TV, una subscribe, unakuwa unapata habari kama hizi kemkem kirahisi kabisa na huku tukikwambia Mashushi TV tunazungumza michezo masaa 24. Lakini katika habari picha mwanangu, unaweza ukatazama hapa mwamba huyu hapa, vidole viwili juu, lakini kuna Max Nzengeli mzee wa kuchomekea aka Smart Boy kama wanavyomuita, wanakuambia Aziz Ki Maxi wapewa milioni 400 na Yanga bana, Champions League wapewa milioni 400 bana. Kumbe hii mechi kubwa rafiki yangu, wamepewa milioni 400 wamfunge Simba, kisa Simba. Maxi Aziz Ki wapewa milioni 400. Imagine mtu wangu, GSM anamwaga mamilioni milioni 400 kwa ajili ya kumfunga Simba. Lakini pia ukitazama hapa anakuambia kisa Mudathir Gamondi abadili mfumo. Kisa Mudathir Gamondi abadili mfumo. Ni mfumo gani amebadilisha? Nitakwenda kukusomea na nitakwenda kukuhabarisha, kukujuza kabisa yale ya ndani kabisa ambayo unataka kuyajua. Lakini nakwambia Robertinho atibua mipango ya Yanga. Robertinho atibua mipango ya Yanga. Ni mipango gani mtu wangu? Twende tutakwenda kuiona hapo kwenye ukurasa wa pili. Simba Sports Club ya itenganisha Yanga, ya itegeshea Yanga silaha hizi. Ni silaha gani mwanangu? Tunafungua ukurasa wa pili ambapo we mwenyewe utaenjoy ukiwa unatazama gazeti la The Champion ambapo ni sehemu hii tu Mashushi TV ambapo utaweza kuenjoy kabisa. Wanakwambia Aziz Ki Maxi wapewa nini mtu wangu? Wamepewa kibunda cha milioni 400 kuhakikisha wanamfunga Simba. Ni gazeti la The Champions ambalo limeandika hivyo. Wanakwambia ripoti zinasema mastaa wa Simba wameandaliwa shilingi milioni 500 kama watafanikiwa kuifunga Yanga. Mabosi wanajangwani hao nao wametenga ahadi ya shilingi milioni 400 kwa nyota wao kama watafanikiwa kushinda mchezo huo wa Kariakoo Derby. Yanga wameshaingia katika mchezo huo dhidi ya Simba wakiwa na kumbukumbu za kuchezea kichapo katika mchezo uliopita ligi kuu msimu uliopita kwa kufungwa mabao mawili. Yanga walifungwa mabao mawili, goli la Kibudi, goli la mzee wa kukanda na goli la beki wa Simba, beki matata sana, beki ambaye kikweli amekuwa akiitetea sana klabu ya Simba. Anakwambia mchezo huo wa watani wa jadi unatarajiwa kufanyika Novemba 5, yaani kesho kutwa Jumapili, katika uwanja wa Mkapa jijini Dar, ambapo Yanga watakuwa ugenini. Mastaa wa Yanga wakiongozwa na Aziz Ki mwenye mabao 6 na Max Nzengeli mwenye mabao 5 watakuwa na shughuli kubwa kusaidiana na nyota wengine wa kikosi hicho kuhakikisha mkwanja huo unatua mifukoni mwao mapema mara baada ya mechi. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimeliambia gazeti la Champion Ijumaa juu ya mchezo wa Yanga kuandaliwa pesa maana isiyopungua shilingi milioni 400 ili kufanikisha ushindi dhidi ya Simba kwa kuwa watafungwa, kwa kuwa kama watawafunga wanatakiwa watakuwa na nafasi ndogo ya kutetea ubingwa dhidi ya watani zao hao. Viongozi mara zote wamekuwa wakiweka ahadi za bonus kwa wachezaji pale inapotokea mechi kubwa. Sasa Kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba kuna ahadi isiyopungua milioni 400 ambayo imewekwa.
Biashara Kariakoo hawataki, hawataki maandazi, yaani unga leo
Hiyo ni pesa ni pale tu watakapofanikiwa kuondoka na ushindi katika mchezo huo ambao viongozi wa Yanga wanaamini kuwa endapo kama watapoteza mchezo huo basi watakuwa na kazi kubwa ya kutetea ubingwa wao.
wananunua na watu maarufu ambao wametenga chakula kuuzia kuletea chakula chakula ndo unaionaje una maandazi ila kwa unaburudisha ukionekana akikukamata anakupatia eneo yako na hata kama ulioka kwenda kula
Viongozi wanaamini kama watapoteza mchezo huo basi Simba watakuwa na nafasi ya kubeba ubingwa kwa sababu watapitwa kwa alama 6 ikiwa watashinda kiporo chao, jambo ambalo hawataki kuona likitokea, kilisema chanzo hicho.
Tunasemaje alipa kama kawa nisikie pia ameingia hajakamata amekamata, amekamata
Kwa upande wa viongozi wa Yanga chini ya ofisa habari wa timu hiyo Ally Kamwe alisema kwa kuwa hayo wa masuala ni yapo ndani ya kiutendaji zaidi,
lakini sasa hata kama ndio
lakini nihakikishie kuwa hakuna timu nchini ambayo hutoa bonus nzuri kwa wachezaji kama Yanga. Hata katika mchezo huo kwa wakati ni mchezo mkubwa, basi naamini utaratibu wetu siku zote wa wachezaji wetu kuwa wanafahamu. Hivyo naamini watafurahi endapo tutachukua ubingwa au ushindi wa mechi ya dhidi ya Simba Sports Club. Haya ni maneno ambayo yamezungumzwa katika chanzo cha habari cha kuaminika katika klabu ya Young African kwamba milioni 400, zaidi ya milioni 400 zinatolewa kwa timu hiyo kuhakikisha wanachukua ushindi tarehe 5 Novemba pale kwa Mkapa. Maneno yameweza kuzungumzwa hapo, lakini pia Ally Kamwe ameweza kuzungumza hapo kuhakikisha kila kitu kinakwenda safi kabisa. Lakini Simba wanasemaje? Katika habari picha tunamuona afisa habari wa Simba ambaye anasema Ahmed Ally, Simba yaitegeshea Yanga silaha hizi. Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari wa mawasiliano wa Simba amekiri Yanga ni bora lakini hawawazidi wachezaji wao wenye kiwango bora na kuamua matokeo katika mechi ngumu. Kauli hiyo imekuja katika kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby utakao wakutanisha Simba dhidi ya Yanga utakaopigwa kesho kutwa Jumapili kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Simba wataingia uwanjani wakiwa na vifua mbele, wakiwa na rekodi ya kuwafunga mara mbili mfululizo walipokutana msimu uliopita wa Ligi Kuu Bara kabla hawajavana tena msimu huu katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Simba inajivunia ubora wa nyota wao kama Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke, Clatous Chama, Chimaloni, Fabrice Luis Ngoma na wengine kibao. Akizungumza na The Champion Ijumaa, Ahmed Ally alikuwa alisema kwa kuwa licha ya ubora wa wachezaji wao, lakini ndiyo mchezo huo wa dabi ni ngumu, hivyo lazima wafanye maandalizi ya kutosha kuelekea dabi. Ahmed alisema kuwa siku zote dabi hata kama timu moja mbovu, mchezo hauwezi kuwa rahisi kutokana na pressure inayokuwepo kuanzia mashabiki, wachezaji na viongozi. Alipoongeza kuwa licha ya ugumu wa mchezo huo, lakini watafunga Yanga kwa sababu Simba wana wachezaji wenye ubora kuliko wa wapinzani wao. Mechi ya Simba dhidi ya Yanga huwa ni mechi ngumu kila zinapokutana, na haijalishi timu zote zipo kwenye hali gani. Hata mashabiki wa Simba tukicheza dhidi ya mashabiki wa Yanga naona kabisa amsha amsha jinsi ilivyo. Hata kama Yanga awe vibaya kiasi gani, lakini kuwafunga inakuwa ngumu. Licha ya kuwafunga dhidi ya EF, utaona wanavyobadilika watakavyocheza na sisi katika dabi. Licha ya kufungwa na EF ambapo imeshazoea kufungwa Yanga, bado mechi yetu dhidi yao huwa ni ngumu, na ukiangalia mfululizo wa mechi zao kwa sasa naona kabisa itakuwa mechi ngumu, lakini tutawafunga kwa sababu sisi Simba tuna sababu, sisi tuna wachezaji wenye ubora kuliko wachezaji wao. Yanga wana wachezaji wenye ubora lakini ukiwalinganisha na wachezaji wa Simba, sisi ndio tuna wachezaji wenye ubora zaidi kuliko wote, alisema Ahmed Ally kupitia gazeti hili la The Champion. Bana, hapa mambo ni moto, mambo ni fire. Mtazamaji wa Mashushi TV, hizi ni habari ambazo kiukweli zinatia mshamsha kwa mashabiki lakini wadau wa soka la mpira hapa nchini. Nini maoni yako baada ya kupata taarifa hii? Tuandikie upande wa comment ili twende sawa mtu wangu.